Areas and grazing fields. Residents say the Mathenge trees have become a menace and want the government to come with a mechanism of eliminating the tree. The problem is worse in Tana Delta area, Galole and Bura areas, and has become a major concern to the locals. Local leaders, including Senator Juma Wario, Garsen Member of Parliament Ali Hashaka Galole, have, and actually the MP said that they have mobilized a team of experts led by Cabinet Secretary for Environment and Natural Resources to tour the Tana Delta, one of the affected areas, to see the level of destruction.
Kitabu wameandika ni ya Prosopis hii Mathenge. Okay? Yeye ndiye anajua njia ya kutengeneza kutoa Prosopis, kutumia Prosopis. Prosopis ukiangalia iko na maana zake, inaweza kutumika kwa faida yake. Inaweza tumika na atatuambia kulisha ng'ombe, chakula ya mifugo, inaweza tengenezwa kuchoma makaa, na mbio hata inaweza tengenezwa kutengeneza keki, hata wengine wanasema unaweza tengeneza maneno mengine.
Hii Mathenge chanzo ilikuwa Bura Irrigation Scheme, lakini kama vile waziri amesema ilikuwa imepandwa maeneo zingine, na ilikuwa kwa sababu ilikuwa kwa kufanya rehabilitation, halafu baadaye ikaenea zaidi kuliko vile ilikuwa inatakikana. Mnamo mwaka wa 1998 ndivyo mara ya kwanza tulisikia kulikuwa na madhara inatoka kwa Mathenge. Kama taasisi la utafiti la KEFRI tuliangalia hiyo maneno pamoja na KFS na kuangalia katika ulimwengu hatari kama hizi zinatatuliwa namna gani. Kuna mbinu mingi, lakini ile ambayo tumependekeza sana sana na ambayo inasaidia wananchi kule Baringo ni mambo ya uchomaji wa makaa, na pia wale watu wanafuga mifugo, mkitumia pods za Prosopis, mtumie mashine kama ile inashia kama mahindi, halafu mnachanganya na vyakula vingine, inakuwa faida kubwa. Kwa hivyo hata kama tunazungumza mambo ya madhara, pia iko na faida zake.
Well, we want to proceed on a quick commercial break, but just to remind you of our Twitter poll question. Today we're asking you, were your skills relevant when you joined the job market? What was your experience? Did you have to go for a refresher course from the organization that you joined or not? Did you also fit in as you had anticipated? Were your skills relevant when you joined the job market? Let me just quickly sample some of your views on social media, on Twitter, just to see what the audience are saying in relation to this question.